Ili tuwe karibu na Mungu, ni lazima kutenga muda wa kufanya ibada na maombi. Tunapofanya ibada na maombi, tunaboresha mahusiano yetu na Mungu wetu. Mungu wetu anakuwa karibu nasi. Mungu anajibu mahitaji yetu. Niseme tu kwamba tunapoanzisha ibada hii, ni ibada ya kimungu. Ni ibada ambayo tunatamani Mungu ashuke azungumze nasi kama alivyoshuka wakati wa Adamu na Eva na akazungumza nao. Mimi naona ibada hii ya jioni, ndugu zangu, tuimaanishe iwe ibada ambayo unapokuja hapa, tulia, zungumza na Mungu wako. Sasa ibada hii ya jioni ni sehemu ya kazi ya kuboresha ibada zetu. Tuboreshe hali ya kiroho. Tunatamani waumini wamjue Mungu, wawe na hofu ya Mungu. Wasiwe waumini ambao wanakuja kwenye ibada za mazoea tu. Tunataka watu wakutane na Mungu wao. Na ibada hizi ni ibada nzuri za kushuhudia. Yaani kwa nini Mungu atutendee afu tunyamaze? Si afadhali kuja mahali hapa kwenye madhabahu kusema Mungu amenitendea? Kwa hiyo ibada kama hizi ni ibada za kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo anayafanya katika maisha yetu.
Nimshukuru mchungaji pamoja na uongozi wa kanisa kutukubali ili tuweze kuwa na ibada hii mahali hapa. Unapotenga muda na Mungu, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Wewe ambaye Mungu atakupa kibali kupata muda wa kuhudhuria kwenye kipindi hiki cha Mana ya Jioni, utapakua kwa level ya kwako, utachukua kwa kiwango cha kwako, namna ulivyojiandaa, namna ulivyojiachia, namna ambavyo utanyenyekea mbele za Mungu. Uwe na uhakika Mungu atakujibu. Uwe na uhakika Mungu atakupa majibu yako. Ni hapa hapa utapata majibu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muhimu ujue vitu viwili hapa duniani ambavyo ni vya milele, na leo nakutajia vitu viwili nataka uvijue leo ambavyo ni vya milele. Cha kwanza, Mungu ni wa milele. Mungu ni wa milele. Jambo la pili, muda, time, ni kitu cha milele. Haleluya. Mungu anapoviumba vitu, aliumba vitu kwa kutumia muda. Mungu aliviumba vitu kwa kutumia muda. Na ndiyo maana hata unaposikia anasema hata wakati ulipotimia fulani akafa. Muda. Hata Daudi alipomaliza kulitumikia kusudi la Bwana akafa. Yaani Mungu anapotaka kuleta vitu kwako, analeta muda ameshakupa, lakini vile vitu vinaanza kujifunua kupitia majira. Iko shida ya watu kuwa na unyenyekevu juu ya Mungu. Na mtu anapokosa unyenyekevu juu ya Mungu, anajawa na kitu kinaitwa dharau katika nyumba ya utumishi wa Bwana. Na ile dharau ikishakuja kwenye nyumba ya utumishi wa Mungu, Petro anaandika katika waraka wake wa kwanza ile sura ya 5 na mstari wa 6 hadi wa 8, anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ili yeye awakweze kwa wakati wake. Haleluya. Nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ili yeye awakweze kwa wakati wake. Kuna mahali Mungu anataka kukupeleka, mwana wa Mungu. Kuna mahali Mungu anataka afanye juu ya mtoto wako.
Kuna mahali Mungu anataka afanye juu ya biashara yako. Kuna mahali Mungu anataka aondoe ukungu unaozuia mafanikio yako. Kuna mahali Mungu anataka akunyanyue level. Kama ni cheo akupandishe, kama ni renki akupandishe, kama ni kwenye biashara akupeleke kimataifa. Umekuwa tu ukifanya biashara, lakini kuna mahali Mungu anataka akupeleke. Lakini ili Mungu akupeleke pale anataka kuona roho yako ya kwanza ikinyenyekea juu ya Mungu. Petro anasema ili Mungu awakweze, ili Mungu awainue, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Kuwa na kula kwa kiwango ulichojiandaa. Tunaamini ya kwamba katika ibada hii watu wengi watafunguliwa, watu wengi watauona mkono wa Bwana, watu wengi watapokea miujiza mingi, watu wengi watakutana na nguvu za Mungu, watu wengi wataona ishara na maajabu. Katika ibada hii ya jioni utashangaa sana Mungu atakavyokuhudumia. Utashangaa sana milango itakavyofunguka juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya nyumba yako.
Dhumuni ya dinner time ni kuwahitaji watu. Sasa shughuli za mikono tumefanya tangu asubuhi, jioni tuje tumshukuru Mungu kwa sababu ya shughuli zote. Tunafahamu unapanda vyombo vya usafiri, unaenda huko na huko, unarudi salama. Nani wa kumshukuru? Sio ujanja wa mtu yeyote, sio mtu ujanja wa mtu yeyote, ni kumshukuru Mungu. Kwa hiyo lengo kubwa ni watu waje wamrudishie Mungu shukurani kwamba Mungu, hata siku ya leo haijalishi sijapata kile pengine nilichokitarajia, lakini umenisaidia. Watu wamefurahi, watu wamesifu Mungu, watu wamesikiliza neno, watu wameomba. Unajua, katika ulimwengu huu hauwezi kufanikiwa pasipo neema ya Mungu. Kila mtu unayemwona chini ya jua yuko Mungu wake anayemsaidia. Sisi katika Kristo Yesu tunahitaji watu waje wamwombe Mungu wao awasaidie katika mahali, katika changamoto mbalimbali wanazozipitia, naye atawavusha.
Asante sana. Je, katika zile ibada ambazo umezisema, mwendelezo wa ibada za dinner time, kwamba utawalika maaskari magereza, mapolisi pamoja na vijana, je, tutegemee ni ipi itakaanza katika hizo ambazo ulizitangaza?
Ni katika ule mkakati wa kazi na huduma hii ambayo Mungu ametupa kwa maono yake mwenyewe. Ni maono ambayo kuwatia moyo watu. Kuna watu wanashinda juani, kwa mfano police traffic wako barabarani kuwasaidia wananchi waweze kulinda uhai wao katika vyombo vya usafiri, lakini pia kuwatia moyo ni kazi pia, na wao pia ni watumishi wa Mungu. Lakini pia kuna masuala ya kwa mfano manesi wanahangaika na wagonjwa kule mahospitali na madaktari na wakunga na wauguzi, yani kada zima ya swala la afya. Hawa wanahitaji kutiwa moyo. Kuna walimu wanahitaji kutiwa moyo, makundi mbalimbali. Kuna makundi ya vijana ambayo kwa sehemu kubwa wameachwa kama vile wanaona kitu cha kama ni kundi ambalo sio la muhimu sana. Tuje kuwa na kundi maalum kwamba dinner time kwa ajili ya vijana tu peke yao na mabinti. Watafundishwa, tutaandaa either sio sisi au sisi au walimu wengine tutawaalika kuweza kuwafundisha namna gani ya kutembea. Lakini pia dinner for marriage, yani wanandoa peke yao, Mungu awalete tu, wawepo tu, waketi pamoja kama familia, wale wanywe, hata kama wanaweza kula popcorn kama familia ni nzuri, kwa sababu ni ulimwengu ambao umebadilika, mfumo wa maisha umebadilika kwa watu wengi. Mnaweza mkawa ndani ya familia, mkawa ndani ya nyumba mko kama baba na mama au mke na mume, lakini majira yanabadilisha. Huyu anatoka kazini saa 2, anatoka kazini saa 5 usiku, au huyu anaishi Mwanza, huyu anaishi Singida. Lakini inapotokea ibada kama hii, mtu anaweza akajipanga sema hii weekend ya Ijumaa ya dinner time na imepangwa ni wanandoa, tatoka Mwanza niende nikashiriki na mke wangu au na mume wangu dinner time kwa ajili ya kuweza kula neno la Bwana, kuatia moyo. Safari ya familia ni safari iliyojaa changamoto nyingi. Kwa hiyo ana ibada za namna hiyo. Kwa kadiri Mungu atakavyokuwa anatupa muda, tutaendelea kulonji aina mbalimbali za ibada. Tuendelee kuwakaribisha hapa kanisa la Anglican mkabala na NBC, na waweze kupata, kwa sababu leo ilikuwa ni uzinduzi, lakini siku zinazoendelea bado kipindi kitaendelea hapa kanisani siku ya Jumatatu, Jumanne na Ijumaa kuanzia saa 12 hata saa 2 tutamaliza.
Tunamshukuru Mungu kwa kutuweka jioni ya leo na usiku wa leo katika ibada hii. Lakini nipende kuiongelea ibada ya siku ya leo. Kwa kweli Mungu tumemuona akitenda, ametufungua, amesema nasi kwa namna za tofauti sana. Kwa kweli kwa somo ambalo limeanza siku ya leo, kwa kweli tumepokea mambo mazuri. Ni chakula kama jinsi ambavyo kimeweza kutamkwa, kwa kweli kimetushibisha kiroho. Kwa hiyo nipende kuita watu wote tuweze kujumuika pamoja. Neno la leo ni ufunguzi, lakini limekuwa na vitu vingi sana. Tumepokea vyema na tuna furaha na amani kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nipende kualika na wengine waweze kushiriki. Leo ilikuwa ni ufunguzi, lakini umependeza, umefana. Kwa kweli tumempokea Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kusema nasi kwa siku ya leo. Amina.